Ni katika mahakama kuu ya Machakos ambapo maafisa hao wa kitengo cha upelelezi walifikishwa mbele ya Jaji Lucy Keitany kujibu mashtaka ya mauaji ya mfanyabiashara Frederick Musyimi wiki iliyopita. Hata hivyo, wanahabari hawakuruhusiwa kupiga picha za washukiwa, upande wa mashtaka ukidai hatua hiyo ingetatiza juhudi za walioshuhudia mauaji hayo kuwatambua iwapo walihusika. Inadaiwa marehemu alifyatuliwa risasi mara kadhaa na watu wawili katika hospitali ya Mwingi alipokuwa akitibiwa kufuatia majeraha ya risasi baada ya kutekwa nyara na watu wanne wanaodaiwa kuwa polisi waliompeleka eneo la Ukasi kwenye barabara kuu ya Mwingi kuelekea Garissa. Na ingawa kifo cha Frederick Musyimi kimebakia kitendawili hadi sasa, kumechipuka madai kuwa marehemu alikuwa jambazi sugu aliyekuwa na genge hatari lililohangaisha wenyeji. Hata hivyo, ndugu yake marehemu anapinga vikali madai hayo.
Ni fitina za huku mahali tulihamia juu ya kutaka shamba yetu.
Dadake marehemu aliyeshuhudia kutekwa nyara kwake, hata hivyo, amekimbilia shirika linalosimamia huduma za polisi akitaka ulinzi, akidai maisha yake yamo hatarini. Iwapo itabainika kwamba maafisa hao walihusika katika mauaji ya Musyimi, hiki kitakuwa kisa cha hivi punde cha polisi kutumia nguvu kupita kiasi katika kutekeleza majukumu yake. Mwezi uliopita, wakili mmoja, mteja wake na dereva wa taksi waliuawa katika korokoro za polisi eneo la Syokimau na miili yao kupatikana ikielea katika mto Oldonyo Sabuk. Victor Kenani, Citizen Nipashe.